Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Ni imani yangu kwamba ubuheri wa afya. Ninakualika tena katika toleo la leo la kipindi cha elimu kwa umma, ambapo leo tutatizama umuhimu wa zao la ngozi na namna ya kuongeza thamani kupitia mnyororo wa thamani wa zao hilo. Karibu uwe na kipindi hiki hadi tamati. Kwa niaba ya mwandaaji Godliver Yanga, ni mimi msimulizi wako Abu Twalib Makame. Kwa asili ya kisayansi, ngozi ya wanyama ni moja kati ya milango ya fahamu ambayo hutumika katika kuhisi. Hisia hizo ni pamoja na kuyafahamu na kumlinda mnyama husika dhidi ya mazingira yenye joto au baridi. Ngozi ya wanyama imekuwa ikithaminiwa hasa kama malighafi ya bidhaa mbalimbali kama vile viatu, samani, blanketi, nguo pamoja na ala za muziki ikiwemo ngoma. Ni kutokana na umuhimu huo, hapa nchini serikali imekuwa na mkakati wa kuendeleza sekta ya ngozi wa mwaka 2016-2020 ambao umejikita katika kuendeleza mnyororo wa thamani wa zao la ngozi. Mkakati huo unajikita katika kuchochea matumizi ya ngozi hapa nchini kwa kuzalisha bidhaa za ngozi zenye ubora hususan viatu, mikanda, mikoba na samani mbalimbali kutoka viwanda vya ndani kulingana na upatikanaji. Kupitia mkakati huu, waendelezaji wa mnyororo wa thamani wa bidhaa za ngozi wakiwemo wawekezaji wazawa wamekuwa wakihimizwa kuchangamkia fursa zilizopo kwenye mnyororo huo wa thamani wa bidhaa za ngozi. Moja ya wanufaika wa eneo hili ni vikundi ambavyo vinapatikana katika jamii ya wafugaji Arusha. Vikundi hivi chini ya taasisi isiyo ya kiserikali ya Oikos East Africa vilipatiwa mafunzo ya namna ya kunufaika na mnyororo wa thamani wa bidhaa za ngozi.
Na lengo la kuanzishwa kwa kikundi hiki ilikuwa ni kusaidia jamii ya kifugaji ama Wamasai na kujua kwamba zao hili la ngozi lina umuhimu ama manufaa kwao. Kwa hiyo hiki kikundi sasa kimesajiliwa na kina hao wanachama 15. Kikundi kinafanya kazi ya kuzalisha ngozi tena kwa njia za asili pamoja na bidhaa.
Ni mradi uliolenga kuisaidia jamii hii kuondokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira, lakini pia kutafuta namna ya kuwawezesha jamii ambayo ni kuwatafutia shughuli za kufanya ili wasiharibu mazingira. Na kati ya shughuli ambazo tunawasaidia jamii, kwa mfano maeneo mengi ambayo tunafanya shughuli zetu, unakuta jamii wanakata miti na kuchoma mkaa kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini sasa tunaanzishia shughuli kama kushona shanga na kuwauzia watalii, lakini pia tunawapa elimu ya kuchakata ngozi na kutengeneza bidhaa zitokanazo na ngozi za mifugo, ambayo inawasaidia kuondokana na umaskini, lakini pia kuacha zile shughuli ambazo zinaharibu mazingira.
Mila na desturi ni vitu vinavyozingatiwa sana katika jamii ya wafugaji, hasa upande wa wanawake. Je, mradi huu ulipoanzishwa jamii iliipokeaje?
Tukiwa tunakuja tunashirikiana na serikali, kwa mfano tunashirikiana na halmashauri ya maeneo yote ambayo tunaenda. Kwa hiyo tunaanza na vikao vya halmashauri ya vijiji, tunakutana na viongozi, alafu baada ya kuwaeleza kuhusu mradi ambao tunauchukua, tunauleta katika kijiji au katika jamii ile, wanafanya mkutano mkuu, mkutano wa kijiji ambao inajumuisha wananchi wote. Inakuwa sasa ni viongozi wenyewe wanatumia, wanaeleza jamii kuhusu huo mradi. Kwa hiyo wakishawaeleza jamii sasa wanakubali, wakishaelewa mradi wanakubali kuja kupata mafunzo na kuendeleza mradi. Lakini wakati mwingine changamoto nyingi ni kwamba Watu kuhudhuria kwenye mafunzo bila malipo inakuwa ni shida. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto mojawapo ambayo tunakutana nayo. Unakuta ukiwaita watu kwenye mafunzo wanahitaji kupata malipo, na kama hawapati malipo ina maana hawawezi kuendelea. Na sisi tunaona kwamba kama tutawalipa, tunakuwa tunawalipa watu pale tunapokuwa tunawafundisha, baada ya yale mafunzo ina maana ile shughuli haiwezi kuendelea. Kwa hiyo wengi ambao tunaona wanaendelea ni wale ambao wameona kwamba hiki kitu ni muhimu, wakakubali kuingia kwenye mafunzo bila kulipwa. Sasa hivi wanaona kipato.
Baada ya OIKOS kuanzisha kikundi hiki, walitupeleka kwenye mafunzo. Kwenye mafunzo tulijifunza mwezi mzima, lakini tulianza na mafunzo ya uchakataji wa ngozi peke yake. Baada ya hapo tulivyomaliza hayo mafunzo, tulikuwa hao watu 25, lakini kuna baadhi walikuwa wamepungua, wakabakia wale wachache. Hao ndo tumeendelea nao mpaka tulivyomaliza mafunzo. Baada ya kumaliza mafunzo, wakatupeleka tena kwenye mafunzo ya namna ya utengenezaji wa bidhaa. Naweza kusema lengo lao kubwa nilikuwa ni kusaidia jamii ya Kimasai ili kujikwamua kiuchumi, pia na kujua thamani ya zao la ngozi. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa hawajui kwamba ngozi zina thamani. Walikuwa wakichinja ngozi zinatupwa. Walikuwa hawajui kwamba ngozi inaweza ikamsaidia mtu ama kumtoa kwenye sehemu moja ama kwenda kwenye sehemu nyingine. Lakini baada ya hapo tulivyopata mafunzo, tukaja kujua kwamba ngozi ina thamani.
Na sisi kama sisi wa kabila wa Masai tumeelimika kujua kwamba naweza kwenda kufanya kazi na mama anafanya kazi na tunapata kipato ambayo inakidhi familia. Zamani ilikuwa sisi tu kama ilikuwa tunachunga tu, ndio tunajua tunachunga tu, hatuna kazi ambayo tunafanya. Lakini baada sasa kuja kwa shirika ile la OIKOS alikuja kutuelimisha na kutuonyesha kwamba kumbe una mama na yeye anaweza kwenda kufanya kazi na yeye akapata kipato, na mimi nafanya kazi na mimi napata kipato, tunakuja kuunganisha tunakidhi mahitaji ya familia.
Wanawake wa jamii ya kifugaji kipindi cha nyuma walikuwa ni wakukaa tu na kulelea familia ama na kwenda kuangalia mifugo, ndo kazi kubwa iliyokuwa inafanyika kwa wanawake wa jamii ya Kimasai. Lakini kwa sasa hivi, kwa elimu tulioipata kama wanawake wa jamii ya Kimasai, imesaidia na imepelekea wanawake wa jamii ya Kimasai kwa sasa hivi kujua kwamba hata nikitoka labda nikaja huku nikaomba kazi, nitakuja nitafanya kazi, nitapata chochote, baadaye akirudi kwenye familia, at least amerudi na kitu kidogo ambacho kitamsaidia kwenye nini? Kwenye familia. Kwa sababu wanawake wa jamii ya Kimasai wengi ni kwamba ni tegemezi, ni wanawategemea wanaume. Wanaume wenyewe unakuta hawana kazi wanazofanya, ni kuchunga hiyo mifugo. Kwa hiyo wanategemea ni mifugo iende kuuzwa ndio watoto labda waweze kupata chakula, maradhi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kwa elimu walioipata, wengi sasa hivi wameweza kujishughulisha kwa shughuli zozote zinazofanyika labda kwenye jamii, na wao kuweza kujiingizia kipato chochote watakachopata kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Elimu ilivyokuja, watu wamepata mwanga. Wamepata mwanga kujua kwamba tukitoka tukifanya kazi, familia itafanyaje, itaendelea. Tofauti kabisa na mwanzo ilivyokuwa.
Ruksa ya kwenda kujifunza mafunzo, nilimueleza mume wangu na akakubali. Baada ya kukubali, nilimueleza kuwa ni wiki nzima inatakiwa. Ilikuwa ni ngumu kupokea, lakini alikuja akapokea. Kwa hiyo nilivyoenda tuliagana, kwa sababu kuna watoto wanaosoma shule. Kwa Kuna mifugo na yeye bado ana kazi, kwa hiyo alijaribu kubana nafasi yake kufanyaje, kuangalia familia na kuangalia mifugo ili mimi niweze kwenda kwenye semina. Kwa hiyo nilipoenda kwenye semina sikupata shida yoyote kwa sababu alinipa ushirikiano. Ona kero vile ninavyotoka mimi nyumbani na kumwacha mzee nyumbani, wanashangaa huyu mwanamke ni mwanamke gani ambaye bwana wake anamruhusu kwenda kufanya kutoka nyumbani badala ya kubaki nyumbani, kwa sababu wao hawakutaka hivyo. Walitaka tu wanawake wabaki nyumbani, wasitoke au wasipate elimu yoyote. Kwa hiyo aliniona mimi ni wa ajabu sana, lakini isipokuwa mume wangu alivyoniruhusu basi.
Kuna, naweza nikasema kwa asilimia kubwa kuna walioelimika na kujua kwamba sasa hivi wanawake wanavyotoka na wao kwenda kutafuta chochote ni kwamba wanafanya kitu kizuri. Naweza nikasema kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 75 wanaume wengi wameshapata uelewa kwamba wanawake na wao ni muda wao wa kutoka na kwenda kufanyaje na kwenda kutafuta kwa ajili ya familia, sio kukaa tu na kufanyaje na kusubiria wanaume. Kwa hiyo naweza nikasema kwa waliobakia ni wachache sana, lakini kwa asilimia kubwa wengi wameshaelewa na wanawaruhusu wanawake wao kwenda kufanya shughuli kwa ajili ya kujikimu kiuchumi. Sambamba na hilo, pia kwa upande wa wanaume wa Kimasai, wengi wanafanya kazi ama wengi wanasafiri kwenda kutafuta shughuli za kufanya kwa ajili ya familia. Wanaenda wanakaa labda muda mrefu, familia anaachiwa mama tu kwa ajili ya kuangalia familia. Saa hizo hana chochote anachofanya. Kwa hiyo ile changamoto inamsababisha yeye kuamka na kwenda kufanyaje, kufanya shughuli zingine, kwenda kufanya vibarua vyovyote ambavyo vitamsaidia yeye kufanyaje, kuisaidia familia. Kwa sasa hivi kweli wameendelea kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata sasa hivi mwanamke wa Kimasai akiamka na kumwaga mume wake kwamba anaenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutafuta kipato, anamruhusu tu na wanafanyaje, wanaelewana na anaenda. Baadaye na yeye mume wake akienda na mama pia naye akienda, baadaye kila mtu akirudi nyumbani watakuta wameshapata chochote kwa ajili ya familia.
Hapa wanufaika wanaeleza namna mradi huo ulivyowaletea manufaa.
Kwa upande wangu, mradi huu wa ngozi umetusaidia sana kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa sababu cha kwanza tumejua thamani ya ili zao la ngozi, na imetusaidia pia kujikwamua kiuchumi. Na watu sasa hivi wameshafahamu, labda wakichinja mifugo yao nyumbani, wanajua kabisa moja kwa moja tuna kiwanda kiko Mkuru hapa, wanatuletea ngozi na sisi tunaweza kununua na kuwafanyaje na kuwapa fedha. Kwa hiyo hii imesaidia pia jamii kapata mwamko kwamba kuna kitu kizuri labda kilichoanzishwa kwenye jamii kama hii, kwa hiyo itatusaidia. Na pia kingine, tunawaajiri wafanyakazi. Sisi ni wajasiriamali, tunawaajiri wafanyakazi na wanaotoka jamii hii ya kifugaji. Kwa hiyo pia imesaidia kwa sababu mtu anapokuja na kufanya kazi atapata kipato, hata kama ni kidogo, lakini atapata kipato kitakachomsaidia, sababu atafanya kazi, atapata kipato chake, alafu maisha yataendelea. Kwa hiyo hili zao la ngozi limetusaidia na mradi huu umetusaidia sana kwa asilimia kubwa.
Nufaika kwenye mradi la uchakataji na utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Baada ya sisi kuchaguliwa kwenda kwenye mafunzo, mimi nimenufaika kwa asilimia kubwa. Kwanza, imenisaidia vitu vingi katika maisha yangu, imeniepusha kukaa kwenye magenge kwa vijana wanaojihusisha na madawa za kulevya, lakini pia imenipa bize kufanya shughuli zangu za kikundi. Lakini pia nimepata fursa mbalimbali, mfano kipato. Kipato changu, nilianza nilikuwa sina kipato kabisa, lakini baada ya kuanza mradi huu, nimekuwa na kipato kidogo ambayo ilikuwa inanisaidia mimi kuendesha shughuli zangu za hapa na pale, na pia na kuanzisha na kupata kamradi kidogo ya kuanzisha biashara ndogo ndogo.
Kwa kupata fedha tulizopata tuligawana kama wanakikundi, kila mmoja anaenda na chochote alichokipata. Na kama mimi binafsi nilinufaika kwa sababu kwanza nilikuwa na watoto shuleni. Kwa hiyo ilinisaidia kuwalipia watoto wengine ada na matumizi mengine madogo madogo.
Na sisi tunanufaika vipi? Sisi ni wajasiriamali, hii ni kazi yetu. Kwa hiyo sisi tunajilipa kwa kile tunachozalisha. Kwa hiyo kile unachokifanya ndicho kinachokulipa. Kwa sisi taratibu tulizojiwekea ni kwamba tunafanya kazi alafu tunajilipa kwa kazi tunayoifanya.
Lakini ni aina gani ya ngozi inatumika na kwa namna gani ngozi na bidhaa zake zinachakatwa?
Yaani sisi ngozi tunazichukulia machinjoni. Ngozi hatuchukui labda kwa mtu mmoja mmoja. Tutachukua ngozi kwa mtu mmoja mmoja endapo yule mtu tumeshamuelimisha kwamba ngozi tunayoitaka ni ya namna moja ama nyingine. Yaani tunahitaji ngozi ambayo haina matobo na ngozi ambayo imechinjwa kwa mnyama haijaisha masaa 6. Hiyo ngozi ndio tunayohitaji. Labda ikiisha masaa 6, hiyo ngozi uitie chumvi pale pale alafu ndio utuletee. Baada ya kununua ngozi zetu kutoka machinjoni, tunaziweka chini. Tuna sehemu maalum kwa ajili ya kuhifadhia ngozi zetu. Tunaziweka pale chini, alafu tunaweka chumvi. Hii chumvi inasaidia ngozi bakteria wasiweze kuharibu ile ngozi. Kwa hiyo baada ya kununua tunaweka chini, tunanyunyizia chumvi zile sehemu zote zenye damu. Baada ya muda ile ngozi itakauka. Maanake itaendelea kukauka kidogo kidogo, haiwezi kakauka kwa muda huo huo. Itakauka kidogo kidogo. Na baada ya kuhifadhi hiyo ngozi, tukishaweka chumvi, hiyo ngozi inaweza ikakaa miaka 2 ama 3 au na zaidi. Haiwezi kuharibika kabisa. Tunaandaa chokaa. Chokaa tunatumia majaba kwa ajili ya kuloweka hizo ngozi. Mfano wa ngozi 20 ndizo tunazotaka kuzitengeneza. Tunakuja na chokaa kilo 2, tunaiandaa kwa kukoroga. Kwa hiyo tunakoroga kwanza ili iondoe yale makali yake, ili makali ya chokaa yapungue. Yakishapungua kabisa, ikipoa, ndo tunaleta zile ngozi zetu kutoa kule kwenye chumba cha kuhifadhia, tunaosha zile ngozi zetu. Tumeshaandaa chokaa yetu, tumeiweka pale, tunaosha zile ngozi. Tunaosha, tunaondoa ile chumvi tuliyokuwa tumeiweka. Tukishamaliza, ngozi zikishakuwa safi kabisa, tunadumbukiza kwenye chokaa. Ngozi zetu tunaziloweka hapo, inakaa siku 3 kwenye chokaa mpaka iweze kulainika, manyoya yaweze kutoka na nyama zilainike. Kwa hiyo ikishalainika, ikishakaa hizo siku 3, siku ya 4 tunakuja kukwangua. Tunakwangua ngozi, tunaanza na upande wa manyoya. Tunakwangua manyoya, baada ya upande wa manyoya tunakwangua upande wa nyama. Baada ya hapo tunakwangua vinywele vile, tuhakikisha vimetoka vyote, alafu tunakwangua nyama, tunahakikisha zimetoka, tunaendelea na hatua nyingine. Prosesi za ngozi hazitakiwi ziingiliane. Yaani kila moja inatakiwa iende kivyake. Kwa sababu tukichanganya prosesi za ngozi hatutapata ngozi yenye ubora. Tukiweka kwenye sulfate ya ammonium tunaziosha hapo kwa hiyo mbolea ya chumvi kwa siku moja. Hiyo inasaidia pia chokaa iweze kutoka kwenye ngozi. Hii hatua nyingine tunataka kulainisha ngozi zetu. Kulainisha ngozi zetu tunatumia papai. Papai bichi tunapika, tunakatakata kwanza papai bichi vipisi vidogo vidogo, alafu tunapika jikoni. Kisha pika ikiiva kabisa, ukibonyeza hivi unaona inabonyea. Baada ya hapo tunaleta ile papai, tunaandaa maji yetu masafi kabisa ya baridi, tunaleta ile papai tunamwagia kule kwenye jaba. Tukishaweka kule, tunaosha ngozi zetu kuzitoa kwenye chumvi pale, tunaziweka kwenye papai. Hii papai inasaidia nini? Papai inasaidia kulainisha ngozi, kupata ngozi laini. Kwa hiyo tukitoka kwenye hiyo hatua ya papai, tunaenda kwenye hatua ya kubadilisha ngozi rangi. Ngozi tunavyoondoa manyoya na kuondoa nyama, ngozi zote zinakuwa nyeupe, yani inakuwa na rangi nyeupe kama nyeupe. Hata mbuzi awe mweupe, awe mweusi, awe wa rangi gani, ngozi lazima iwe nyeupe. Kwa baada ya hapo tunaandaa dawa. Dawa hiyo ni powder iliyopatikana baada ya kusagwa kwa magome ya miti. Hii powder tunaita mimosa. Tunachemsha maji ya moto kabisa, alafu tunaleta tunaweka kwenye jaba. Kisha maliza tunaweka maji. Tukiweka maji tunaleta ngozi zetu kutoka kule kwenye papai, tutaziosha, tunadumbukiza kwenye jaba.
Kwenye jaba tukishazikoroga tunaweka labda kwenye mashine. Maana mwanzo tulikuwa tunatumia mikono kwa kubadilishia ngozi rangi. Kwa hiyo tulikuwa tunapokezana, tunapiga push up push up, anapokea mwingine mpaka hizo ngozi zikolee. Lakini pia haziwezi kukolea rangi kwa siku hiyo hiyo. Lakini zikishakolea mwanzo ile rangi inakuwa ni nzito. Kwa hiyo ukiendelea muda ule ule ile rangi inapenya haraka. Lakini tusipokoroga vile itapata mabaka mabaka. Kwa hiyo tunakoroga muda ule ule, tunamaliza, tunaweka kwenye mashine. Kwenye mashine hii ngozi itazungushwa ndani ya masaa 8. Masaa 8 hii dawa itakuwa imeshafanyaje? Imeshapenya na imeshakolea kabisa. Kwa ngozi za mbuzi na kondoo ni masaa 8. Lakini kwa ngozi ya ng'ombe itachukua masaa 16 mpaka iweze kufanyaje? Iweze kupenya. Baada ya hapo tukishatoa ngozi zetu kwenye dawa, tunaziosha, tunazishikiza chumvi, tunaleta hizi ngozi tunazianika. Lakini sio kwenye jua, tunaanika tu kwenye mwanga kibaridi ili ipunguze yale maji. Tushatoka kwenye hiyo hatua ya dawa, maana tunaita ni hatua ya dawa. Tunaenda kwenye hatua nyingine tunayoita ni hatua ya fatilika. Hii fatilika ni mchanganyiko wa sabuni na mafuta. Tunaandaa sabuni hizi za kipande na mafuta, tunakatakata sabuni vipisi vidogo vidogo, alafu tunaipika jikoni. Pika jikoni tunaweka yale mafuta. Kika yale mafuta tunakoroga, unapata kitu kama uji fulani mzito. Hii inasaidia nini? Hii tunaiita ni fatilika, mchanganyiko wa sabuni na mafuta. Hii fatilika, huu mchanganyiko wa sabuni na mafuta tunapaka upande huu wa nyama. Alafu mafuta tunapaka upande wa manyoya. Hii fatilika inasaidia kwanza kulainisha huu upande wa nyama, isitoke ngozi ya kukakamaa. Kwa hiyo mafuta na fatilika inasaidia ngozi iwe softi, isikakamae. Ndio maana tunaweka ndani ya gunia. Baada ya kuweka ndani ya gunia tunaweka kwenye jaba. Tukishaweka kwenye jaba usiku huu mmoja, asubuhi tunachukua ngozi zetu tunawamba. Tuna sehemu maalum kwa ajili ya kuambia ngozi. Tumetengeneza frame fulani kwa ajili ya kuambia ngozi. Na vifaa pia tunavyotumia kwa ajili ya kuambia, tunatumia misumari na nyundo. Tunashika ngozi, tunaanza labda tumeanza ni kichwani tunagongelea, na huku kwenye mkia tunagongelea na miguu yote, ili ngozi isijikunje wakati wa kuambwa, ngozi iweze kutoka iliyonyooka na ngozi nzuri. Kwa hiyo tunagongelea misumari sehemu zote, tunafanyaje? Ngozi inakuwa tayari kwa hatua hiyo. Baada ya hapo nayo inakaa ni usiku mmoja, inategemea kwa sababu pia hatuambi kwenye jua wala hatuambi nje. Tunawaambia tuna sehemu maalum baraza, sehemu ambako ni baridi. Kwa ile ngozi itakaushwa tu na baridi, sio jua. Itakaushwa polepole na baridi mpaka ifanyaje, ikauke. Hizi ngozi zetu zimekuwa tayari kwa ajili ya kuuza na pia kutengenezea bidhaa. Kama mnavyoona, hii ngozi iko tayari kwa kwenda sokoni na pia kwa ajili ya kutengenezea bidhaa. Pia hii ni ngozi ya kondoo. Hii ni ngozi ya kondoo. Kwa hiyo hii imeshakuwa tayari kabisa. Tengeneza wallet simple. Hapa tuna kisu, tuna rula, tuna hizi ni pattern kwa ajili ya kutengenezea wallet. Kwa hiyo lazima tutumie vipimo ili tutoe wallet iliyonyooka. Kama tunaunganisha wallet, tunaiweka na nyingine.
Hapa tunaweka alama ili tusiweke gundi kuanzia mwisho, sababu hizi partition hazitakiwi zilingane. Ili hapa mtu akiamua kuweka business card anaweka, akiamua kuweka kitambulisho anaweka kwa upande mwingine. Kwa hiyo hapa sasa tunaunganisha ili tuweze kupata mfuko. Wallet yetu imeshakuwa tayari, ni sehemu kwa ajili ya kuweka hela kama unavyoona. Hapa hatuweki pini kwa sababu tumekuja kuona kwamba tukiweka pini inaumiza mtu anavyokaa akiweka wallet kwa nyuma inaumiza ama inaweka alama kwenye suruali. Kwa hiyo sisi hii design yetu ni simple tu kama unavyoiona. Tumeona hivi ndio inakuwa na wateja wetu wengi wanapendelea hivi. Kwa hiyo hatutumii ile ya kuweka magnet kwa ajili ya kufungia. Tunatengeneza tu simple kama hivi.
Mtazamaji, haya ni machache kati ya mengi unayopaswa kuyafahamu kuhusu umuhimu wa zao la ngozi na mnyororo mzima wa thamani wa bidhaa za ngozi. Kwa leo, kipindi cha Elimu kwa Umma kinakomea hapa. Tukutane wakati mwingine kwenye toleo la kipindi hiki tutakapoangazia jambo lingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.